Hapa kwa ajili ya kuwasalimia. Siku ya Jumapili sikuweza kuonekana mazingira haya, kuna mahali nilikuwa nimeenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema niliacha ujumbe lakini ujumbe haukuweza kufika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu kingine ambacho kilichosababisha nisimame mbele yenu, kuna mambo mengi aliendelea kusikika hapa katika washirika na katika mitaani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo mambo alikuwa sio mambo mazuri sana, alikuwa ni mambo ya kuvunja moyo. Inawezekana mkaa mulisikia ni mambo ambayo anaweza kuharibu maadili yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu yote anaweza. Mungu hawezi kuruhusu mtumishi wake aweze kuangukia katika shimo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alinisaidia, alinilinda, alinitoa katika hali hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nataka kwenda kuangukia kwenye shimo fulani, lakini Mungu alitumia watumishi wake walinikomboa kabla sijaangukia katika shimo hilo.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nimeomba kusimama hapa mbele yenu ili watu wote walioweza kusikia maneno hayo na mambo hayo ya kuvunja moyo waweze kunisamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mko tayari kunisamehe washirika na viongozi? Naomba msamaha katika hilo ambalo liliweza kutokea katika maisha yangu. Naomba mnisamehe.
Amen.
Na wachungaji pia ninaomba rehema mbele yenu nikiwa nanyenyekea chini yenu, kwa sababu kulionekana katika safari yangu maadili amekosekana. Naomba mnisamehe.
Amen.
Ninasema asante katika hilo, kwa maana dhahabu bila kupitia katika moto haiwezi kuwa safi. Haya yote ni mapito, na katika Biblia tukisoma kupitia Isaya 54 kuna neno ambalo linalosema ya kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonenwa juu yako utahukumu kulingana na kosa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nafikiri na mimi kuna ndimi nyingi ambazo ziliweza kunenwa. Inawezekana katika hayo kulikuwa na kosa. Inawezekana katika kuhukumiwa kwangu kukawa na kosa, na kosa lenyewe lilitokea katika kuvunja maadili ambayo nilipaswa kwenda naye katika imani yetu ya Kibaptisti. Kwa hiyo hayo yote Mungu amenisaidia kuyaona, nimeyaona, ndio maana nimeweza kusimama mbele yenu nikiwa nazungumza haya yote kwa msisitiko mkubwa sana, ili Mungu aweze kunisaidia. Amen.
Amen.
Asante sana ndugu.